Mungu uliye hai, tumekuja mbele zako ili Mungu tuzame katika kijito chenye utakaso, ili Mungu tukutane na wewe. Nyosha mkono wako, ruhusu nguvu zako, ruhusu ule upako wa kufungua watoto wako, ruhusu ule upako wenye majibu yatokayo kwako, ruhusu ile neema tena, e Bwana, ikapate kuijia nyumba hii. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu siku zote, siku zote niwe karibu na
Karibu Mungu wangu, kweli siku zote, siku zote, siku zote. Karibu, karibu, karibu Mungu wangu.
Mwazimishe tena Bwana kwa makofi mengi mengi, mwazimishe Bwana Jesus. Ninaomba uketi katika upako huo. Jesus. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, zimefunika nyumba hii. Ninaomba hiyo neema ipate kukufikia. Amen. Leo tunatoa mavuno tukiwa tunaanza utoaji wetu wa mavuno katika usharika, na Jumapili itakuwa ni kilele cha kutoa mavuno hapa usharikani. Nami nataka niseme na wewe neno la Mungu ili tupate kwenda kumtolea Mungu katika mioyo ya furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 kuanzia mstari ule wa 6 hadi ule wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari ule wa 6 hadi ule mstari wa 14. Nitatangulia kusoma katika jina la Yesu aliye hai. Mambo ya Nyakati ni Agano la Kale, usiende kwenye Agano Jipya. Mlango ule wa 29 kuanzia mstari ule wa 6 hadi wa 14. Maandiko yanasema, ndipo wakuu wa mbari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Mwambie jirani yako, wakajitoa kwa hiari yao.
Mstari wa 7. Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhabihu talanta 5,000 na darkoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 10,000 na mane na chuma na talanta 100,000. Mstari wa 8. Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa mioyo yao, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vitu vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mstari wa 13. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kukutolea kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Amen. Kati ya vitu ambavyo Wakristo wengi hawapendi kuvisikia, kanisa la sasa halitaki kusikia, ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni masomo yanayohusiana na dhambi na toba na msamaha. Nilikwenda mahali fulani, watu wakawa wanamsifia mchungaji wao. Wanasema yani katika kipindi chote sasa tumepata mchungaji. Kanisa lina miaka na miaka, zaidi ya miaka 100, wanasema sasa tumepata nani? Mchungaji. Na nilitamani kujua ni nini kilichopo hapo. Walisema mambo mengi ya kimwili, mengi tu wakasema. Mmoja wakasema mchungaji fulani, yaani huwezi kuingia ofisini kwake ukatoka tupu, lazima upate hapo kikombe cha chai. Nikifikiri ni chai, labda ni neno la faraja. Wanamsifia kwa sababu ya kunywa chai. Ukiingia ofisini kwa mchungaji, kabla hujatoka anakuambia hebu kaa hapo mezani, parish worker leta chai. Wanaletewa chai, wanakunywa. Kwa hiyo wanamsifia sana mchungaji. Lakini takusa kusikitisha, wakasema uzuri wa mchungaji wetu. Kiswahili cha mjini sasa hivi wangesema hana mbambamba. Wakasema ni uzuri wa mchungaji wetu, hahangaiki na mambo ya yaani wewe fanya unavyofanya fanya. Yaani huyu mchungaji yuko poa sana, maana yake agusi dhambi zao, hahangaiki na mambo yao, yuko poa sana. Sababu ni kizazi ambacho hakitaki dhambi yao itajwe, hakitaki kuitwa na kurejea na kuitwa katika toba. Wako tayari kuambiwa pokea magari, pokea nyumba, pokea mke, pokea mume, pokea utajiri, pokea cheo.
Lakini wako tayari kusikia juu ya maisha yao. Kizazi kilichopotoka. Jambo la pili ambalo watu wengi hawapendi kulisikia kanisani ni mafundisho yanayohusiana na utoaji wa sadaka. Utoaji wa sadaka. Nilialikwa mkoa fulani, nilikuwa na semina na mchungaji yule, tulizungumza mambo mengi na mimi nikajiandaa kwa ajili ya semina na neno ambalo Mungu alinipa kwenda kusema nao. Tukasafiri hapa, nilikuwa na Kimaro, tukafika mahali ambako ametuandalia pa kukaa. Tuna semina ya siku 8. Jioni akaja mchungaji na wazee wa kanisa kuja kuzungumza na mimi kikao. Tumefika Ijumaa, Jumamosi tumefanya maombi, tumezunguka eneo, tumefanya maombi kanisani, tumeweka mimina damu ya Yesu, tumemaliza. Jioni wazee wa kanisa wakaja. Wakasema, mchungaji, tafadhali sana, tunaomba uzungumze kwa habari ya matoleo, kwa habari ya sadaka. Nikaambia lakini mimi kuna kitu Mungu alitaka niseme na hawa watu. Akasema, lakini unajua hawa watu ni wagumu sana, na tukiwaambia kwa habari ya matoleo wanakuwa wakali sana. Labda kwa sababu nyinyi ni wageni. Alafu wakasema kwa sababu mmetoka pia Dar es Salaam, watawasikiliza wa Dar es Salaam. Unajua mkienda mkoani kama umetoka Dar es Salaam wanakupa heshima ya tofauti kabisa na watu wengine. Kwa hiyo wakaniomba sana nibadilishe somo, nizungumze somo la sadaka. Niambia lakini mchungaji, si mna nafasi ya kusema nao? Anasema yani ukitaka uwakorofishe uzungumze masuala ya sadaka, lakini kwa sababu we ni mgeni, we ni wa Dar es Salaam, watapokea tu hivyo hivyo, at least wanaweza wakakusikiliza. Nikamwambia wasipowasikiliza nyinyi mlionao kila siku, hata atoke malaika mbinguni hawatakaa wasikie. Wakaniomba, nikaambia hakuna shida, tutazungumza sadaka. Wakafurahi, mioyo yao ikakunjuka kwamba sasa hawa watu watafundishwa sadaka. Mioyo yao ikafurahi, sababu ni eneo ambalo Wakristo wengi hawapendi kusikia sadaka. Tena wengine utawakuta mtu anasema kule kanisani, yani kila ukienda ni sadaka, ni sadaka, ni sadaka, ni sadaka. Hawanaga kitu kingine cha kuzungumza, ni sadaka tu. Mimi nasema ukichukia na uchukie katika jina la Yesu aliye hai. Tukafika ibadani Jumapili asubuhi, tunavaa. Mzee wa kanisa anasisitiza, anamuuliza mchungaji, yeye hakuwepo, vipi kile kikao kilifanikiwa? Mwenzake akamwambia ndio. Ananikumbusha, mchungaji, usisahau somo ni sadaka. Mimi nikafika madhabahuni nikafundisha kile ambacho Mungu alinipa kufundisha. Wakati nafundisha nikimgeukia mwenzangu madhabahuni, naona kama moyo wa mchungaji umeinama, anasema hawa watu wa Dar es Salaam ndo mambo gani haya tena? Siku ya kwanza Jumatatu semina. Saa ya sadaka nikawaambia watu leo hatutatoa sadaka. Siku ya pili semina nikawaambia hatutatoa sadaka. Siku ya tatu Jumatano semina nikaambiwa hatutatoa sadaka. Ilipofika usiku tukaja kugongewa hotelini na wazee wa kanisa na mchungaji. Akasema sasa hii semina tuliandaa, tutawapa nini? Tukaambia si tumekuja na gari yetu na mafuta yetu, tutakuja kama tulivyo, tutaondoka kama tulivyo. Msije mkafikiria kwamba sisi tumekuja hapa kwa ajili ya fedha. Tumekuja hapa ili watu wamjue Mungu wao, wapone rohoni kwanza. Alhamisi kabla sijakaribishwa, praise team ikaombwa waimbe, watu watoe sadaka.
Si unajua ni mgeni umefika pale umekaa. Nikakuta wenzangu wamejiengeza. Mwambie jirani yako jifunze kujiengeza. Kwa wakatangaza kabla hatujamkaribisha mtumishi kwa ajili ya kuhubiri, waliona huyu jamaa atatuua na njaa, tutoe kwanza sadaka. Wimbo ukaimbwa. Mchungaji anasema jamani, sadaka, tutoe sadaka kabisa ili mtumishi akimaliza maombezi hakutakuwa na tendo la sadaka. Hakuna mtu hata mmoja aliyesimama. Na kilichonishangaza, hata wale wazee walionifuata walikuwepo kwenye viti hawakuja kutoa sadaka. Ijumaa nikafundisha no sadaka. Jumamosi tulikuwa na kipindi cha asubuhi, nimemaliza kipindi no sadaka. Kundi kubwa la watu likamfuata mchungaji kumwambia mbona hatutoi sadaka? Mchungaji akasema mhubiri ndivyo alivyopanga. Jioni ya Jumamosi nikatangaza, nikasema kesho jioni Jumapili tunapomaliza tutamtolea Mungu sadaka. Hapo wameshachanganyikiwa kabisa. Jumapili jioni nikawaambia watu, sasa leo tunatoa sadaka, tunafanya maombi, tunafunga semina. Tukatoa sadaka, tukamaliza, tukafunga semina, tukaenda hotelini. Tumeacha wazee na mchungaji wanatunza sadaka na kuhesabu sadaka. Kwenye saa 3 usiku wanakuja wakilia machozi. Nawaambia nini? Mchungaji ananiambia huwezi amini, tumepata 9,700,000. Ni historia haijawahi kutokea katika usharika huu. Yaani ile 9,700,000, mchungaji ana orodha ya madeni ya usharika, wanawaza na kulipa madeni ya usharika na kila kitu. Na mimi nikamwambia sisi msituhesabie, tulishakuja tukiwa tumejipanga, watu walishatuwezesha. Sisi msituhesabie. Kwa sababu gani walikuwa wanaogopa? Wanaogopa kwa sababu mioyo ya watu hawapendi tena kusikia mambo ya kumtolea Mungu. Wanapenda kupokea kwa Mungu, lakini si kutoa kwa Mungu. Na maandiko yanasema ni afadhali kutoa kuliko kupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Walishangaa zile fedha zimetoka wapi? Tukauliza bajeti yenu ilikuwa shilingi ngapi? Wakasema tulikuwa tunatafuta 1,400,000 tu. Wana 9,700,000. 9,700,000. Na sikuwahi kurudi kwenye ule usharika. Wameshanialika mara 3. Sikuwahi kurudi maana niliwaona mawazo yao wanaangalia hiki zaidi cha mkononi badala kuangalia kile cha kiroho zaidi. Ndivyo nilivyo. Sehemu moja wakanialika juzi kati hapa, wakaniambia mchungaji, tunaomba uje ufundishe sadaka. Nikamwambia siko huko kabisa, wala sio masomo yangu. Bwana apewe sifa. Nikamwambia kama ni sadaka nitatafuta mtu wa kuja kuwafundisha sadaka, lakini siko huko. Nachozungumza ni kitu gani? Watu wengi hawataki kufundisha sadaka kwa sababu mioyo ya watu wengi sasa hivi ibadani hawahitaji kusikia mambo ya sadaka. Daudi katika somo tulilosoma, maandiko yanaonyesha kitu cha ajabu sana. Daudi akatangaza watu kutoa sadaka. Biblia inasema watu wakajitokeza mbele za uso wa Mungu wa Israeli wakiwa wamebeba sadaka zao, wakiwa wamebeba vile vitu ambavyo Mungu amewabarikia. Wenye shaba wakatoa, wenye dhahabu wakatoa, wenye fedha wakatoa, wenye mifugo wakatoa, wenye mazao wakatoa. Nyumba ya Bwana ikajaa. Wakatoa kwa hiari yao wenyewe bila kuambiwa. Sababu Mungu anapenda utoe pasipo kuambiwa. Yaani wakati mwingine tunaweka sasa tufanyeje, lakini matangazo kama haya ni uchafu kwenye madhabahu ya Bwana. Hatuhitaji kukuhamasisha kumtolea Mungu. Unahitaji moyo wako wenyewe usikie ndani ya kwamba ninawiwa kumtolea Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Uhitaji kuwekewa matangazo ya kumpelekea Mungu sadaka. Hawa wakatoa, wakatoa. Daudi anaambia jamani, kuna kazi ya Bwana. Wakatoa tena, wakatoa vitu vya thamani. Biblia inasema waliokuwa na vitu vya thamani wakavitoa kwa ajili ya hiyo kazi ya Mungu wa Israeli. Nyumba ya Bwana ikajaa. Cheki kitu Daudi alichoenda kumwambia Mungu. Daudi akamwazimisha Mungu. Anamuuliza Mungu swali la ajabu. Anamwambia, mimi ni nani? Na watu hawa wa Kibamba ni watu gani? Ni nani mbele zako? Sisi ni wadudu tu. Sisi si kitu mbele zako Bwana. Hata utupe nafasi, hata tutoe kwa kiwango hiki. Mimi ni nani? Nilienda usharika wetu kipindi fulani, nikakuta wanamsema mchungaji fulani. Wanasema kwanza alikuja akiwa amekonda, cheki alivyonenepa, ni sadaka zetu hizi, ananenepea kwenye sadaka zetu. Nikawaambia mshindwe na mlegee katika jina la Yesu aliye hai. Yaani mchungaji ukinenepa wanafikiria ni sadaka za kwao. Na yule mchungaji usione kile kitambi ni sadaka. Yaani mchungaji akiwa na kitambi ni sadaka. Ndio maana mimi nafanya mazoezi sana ili kitambi kisije, msije mkasema ni sadaka zenu. Lakini kikija kije katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Wanawaza wanasema ni sadaka zetu. Ni sadaka zetu. Nikawaambia acha anenepe. Anawatangazia msamaha wa dhambi na kuwaonyesha njia ya kwenda mbinguni. Yale marage nyie mle nyama, ni mbingu gani mnaenda? Labda mbuguni, Mererani huko Arusha, lakini sio mbinguni. Yaani mchungaji akonde, nyie mnenepe eti kwa sababu ya sadaka. Nikamwambia mchungaji wangu, kula kabisa. Yaani wewe kula kabisa. Kama unaupenda unene, kula kabisa. Daudi anamwambia sisi ni nani Mungu? Hivi sisi watu wa Kibamba ni nani mbele za uso wa Mungu? We ni nani hata upate nafasi ya kumtolea Mungu? We ni nani hata Mungu apate atake kitu kwako? Kwa sababu vyote ni vya kwake. Vyote ni vya kwake. Daudi anamshukuru Mungu. Anamwambia Mungu, vyote vimetoka kwako, na katika vyote vilivyotoka kwako tumekuletea wewe. Mambo matatu ya kusaidia asubuhi ya leo ili uweze kutoa sadaka kwa moyo wa shukrani. Mavuno yako uyalete kwa moyo wa shukrani. Kwa nini Daudi alijiuliza sisi ni wakina nani? Jambo la kwanza, alijua ya kwamba wao wenyewe ni sadaka mbele za uso wa Mungu. Ukijua ya kwamba wewe ni sadaka mbele ya uso wa Mungu, utamtolea Mungu pasipokuwa na manunguniko. Biblia inasema, je, hamjui miili yenu ya kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu? Itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Wewe jinsi ulivyo ni sadaka mbele za uso wa Mungu. Jiangalie jinsi ulivyo. Wale wakina mama tulioenda nao kule kwa Wahadzabe, wengine walifika, walipowaona wanadamu wenzao walitoa machozi. Wengine sura zao zilibadilika kwa huzuni. Ukifikiria wengine wakasema sisi ni wakina nani? Mbona tunapika tunaviacha kwenye friji? Mbona tunaviweka mezani haviliwi vikaisha vinaenda kwenye friji? Mbona watu wako hivi? Chupa moja ya maji ya kunywa ikionekana wanaweza wakapigana wakauana wakigombania maji ya kunywa. Na kule tukienda tunawaambia jamani, acheni maji kwenye magari, kwa sababu akikuona unakunywa maji ya kunywa wakati yeye ana wiki anapambana kutafuta maji, anatafuna na mizizi apate yale maji maji yaliyoko kwenye mzizi, unaweza akakushangaa sana, we ni nani mpaka unapata maji ya kunywa? Mchana hawajala, wana njaa, huoni dalili yoyote ya kwamba hii nyumba italika leo. Ukiona hayo utajijua Mungu amekuweka tu kama sadaka.
Utaitoa sadaka yako ukijijua wewe ni sadaka kwanza. Ibrahimu akamsogeza mwanaye wa pekee kuwa sadaka. Mungu akatokea katikati yake. Ukitaka Mungu abariki sadaka yako, wewe kwanza uwe sadaka. Umwambie Mungu, mimi ni mdudu tu mbele zako, mimi ni mavumbi, nimejileta kama sadaka mbele za uso wako. Daudi alipojua ya kwamba wao ni sadaka, akamwambia sisi ni nani? Manake hata sisi sote tukijitoa mbele ya madhabahu yako, hatuna thamani yoyote mbele zako ambayo inaweza ikalingana na upendo wako kwenye maisha yetu. Daudi akamwambia, lakini Mungu, sisi ni nani? Hata hivi ulivyotupa ambavyo ni vya kwako, kutupa tu nafasi ya kusogea mbele za uso wa madhabahu yako kwa ajili ya kukutolea sadaka, sisi ni wakina nani? Kwa hiyo ili Mungu apokee sadaka yako, jifunze wewe mwenyewe kuwa sadaka. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Ukijua wewe ni sadaka, ukijua unavyoishi ni sadaka mbele za uso wa Mungu, utajifunza kwenda mbele za uso wa Mungu kwa ajili ya sadaka. Jambo la pili, mpe Mungu vilivyo vya kwake. Mpe Mungu vilivyo vya kwake. Mpe Mungu vilivyo vya kwake. Na moja kati ya dhambi kubwa naitubiaga hapa Kibamba ni dhambi ya wizi wa sadaka. Kila nikienda kwenye maombi, hasa fungu la 10, ni dhambi ambayo kila nikiwaombea lazima nimwambie Mungu rehemu. Sababu watu wanakula vya kwao, wanakula na vya Mungu. Ushaona nyumbani mama ameweka otipoti la watoto, alafu akatenga kiotipoti kidogo cha baba. Baba hayupo, si ndio? Atachelewa kurudi. Mama amewapa watoto chakula, alafu akachukua otipoti la baba akaliweka pembeni. Alafu linaibuka litoto humo ndani ng'ung'unda, anakula cha kwake, alafu anaenda anafungua na otipoti la baba anakula. Huyo mtoto ataeleweka? Utamuelewa huyo mtoto? Wakina mama, utamuelewa huyo mtoto? Baba ukija uambiwe bwana mdogo alikula cha kwake akaja akala na cha kwako, kalale na njaa. Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni, mwambie labda ni wewe. Hiyo ni lugha ya kisheria, hujamtaja direct, wewe mwambie labda ni wewe. Haikupeleka mahakamani, wewe unasema mimi nilisema labda ni wewe. Mwambie jirani yako labda ni wewe. Mungu amekubariki, amekupa, unakula, ukimaliza vya kwako unakula na vile vya Mungu kabisa. Zaburi inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya nani? Jifunze kumpa Mungu vilivyo vya kwake. Amekubariki kwenye mashamba, mpe Mungu vilivyo vya mashambani. Amekubariki kwenye ofisi, mpe Mungu vilivyo vya ofisi. Amekubariki kwenye biashara, mpe Mungu vilivyo vya biashara, kwa sababu sio vya kwako, ni mali ya Bwana. Siku moja nikawaambiaga hapa kwenye mafundi ambao nawapenda na ninawakubali kuliko watu wote ni mafundi wa sanda. Yaani wale jamaa wako vizuri sana, kwa sababu hakuna sanda yenye mfuko. Yaani akushonee sanda yake mifuko, hakuna. Sababu anajaribu kuonyesha kwamba wewe si kitu, hukuja na kitu chochote, hutaondoka na kitu chochote. Mimi nimefanya kazi mochwari wakati nasoma KCMC, wiki mbili kupiga mzigo mochwari. Nilichojifunza, hospitali ina private ward, lakini mochwari hamna private. Yaani mle hamna private. Na wakati wengine ndugu, mnajidanganya, mnawatafuta wale watu wa kule mochwari, mnawapa kitu kidogo, unaambia ise, nisaidie ndugu yangu bwana akae vizuri, nisaidie akae vizuri. Wewe unajidanganya, mochwari ni mocho. Atakwambia hamna shida, tumemweka sehemu nzuri sana hapa juu, si unaona hapa upepo unampiga vizuri sana, hamna shida kabisa. We nenda zako, huyu tuachie sisi huku. Ukiondoka tunazaa, wachana nao bwana. We leta, kama amekaa vizuri, hebu sogeza. Kuna mwingine wa banane hapo wawili, unamjua umjui, utalala naye, unamtaka umtaki, utaekwa naye. Jifunze kumpa Mungu vilivyo vya kwake. Yaani Mungu chochote anachokudai umtolee, Sio cha kwako, ni cha kwake. Wewe unajua ulipozaliwa ulikuja na kitu duniani, na kitabu kinasema utaondoka bila nini? Maana yake hivi vyote ulivyonavyo ni sio vya kwako. Mungu amekupa tu kama wakili vikusaidie kurani kwenye maisha yetu ya kila siku. Hata kama unatukana navyo watu, hata kama unawadharau navyo watu, jifunze ya kwamba sio vya kwako. Mungu anataka kile ambacho ni cha kwake. Jambo la mwisho kabla tujaomba, toa kwa moyo wa shukrani. Toa kwa moyo wa shukrani. Kumbuka wewe ni dhabihu, ni sadaka. Mungu hajawahi kutaka ambacho hajakupa. Hajawahi kutaka ambacho hajakupa. Akikutaka umtolee Mungu, akikutaka umtolee, anataka kwenye vile alivyokupa. Hajawahi kutaka kitu ambacho hajakupa. Jambo la tatu, toa kwa moyo wa shukrani. Usitoe kwa moyo wa manunguniko. Yaani toa kwa moyo wa kushukuru. Mwambie Mungu nakushukuru. Nakushukuru. Sio kwa moyo wa manunguniko. Sababu kuna wengine wananungunikia mpaka sadaka. Wananungunikia mpaka sadaka. Sehemu moja akasema, huko kanisani bwana nimehama usharika. Nikamwambia kwa nini umehama? Ule usharika sadaka ni nyingi sana, mizunguko imekuwa mingi sana. Yaani kwa sababu mizunguko imekuwa ni mingi sana. Nikamuuliza kwani mizunguko ikiwa mingi, wewe ukitoa mzunguko mmoja au miwili, kuna anayekuja kukuamsha. Anasema sasa unajua wakati unawapisha watu kwenye kiti, watu watakuoneje? Yaani yuko tayari watu wamuone tofauti na Mungu anavyomuona. Kwenye sadaka toa kwa moyo wa shukrani, usisubiri watu wakuone. Mungu aonaye sirini, yeye atakuona. Jina la Bwana libarikiwe. Toa kwa moyo wa shukrani. Mshukuru Mungu kwamba Mungu umenipa. Mshukuru Mungu kwamba Mungu umefanya. Usharika fulani nikiwa namaliza, nikaa nimekaa hapo kwenye huo usharika kwa muda fulani, muda mfupi sana. Mtu mmoja akaja akaniambia, mchungaji, naomba ule usharika una mabenchi. Sasa akaniambia, naomba umshauri na mchungaji hapa tutengeneze mabenchi mengine marefu. Nikamwambia sasa mabenchi, usharika una mabenchi mazuri tu. Tukianza project nyingine ya mabenchi haya tunayapeleka wapi? Anasema yatengenezwe mawili au matatu, yakae mstari wa mbele alafu yawe marefu kuliko mengine. Nikamuuliza sasa hayo ya nini hayo matatu? Anasema unajua kuna watu usharika tumetoa sana, yani tumefanya kazi sana, tumeuchangia sana, at least mabenchi yale ya pale mbele ndo tuwe tunakaa sisi wale watu ambao tumefanya sana. Yaani benchi ya kwao yawe marefu. Hata je mlioko huko nyuma msimuone mchungaji, muangalie migongo yao, msiione madhabahu. Anajisifu amefanya. Anajisifu amefanya. Nikamwambia hamna shida. Unajua kukutana na wasanii na wewe kuwa msanii. Paulo alisema hata kwa fitina injili itafanyeje? Yaani hata kwa unafiki tunahubirigi, hata kwa unafiki ili mradi tumehubiri, yaani mradi usikie tu. Nikamwambia hilo wazo ni nzuri sana. Hebu nenda katafute fundi, utafute na mchoro, alichore hilo benchi na gharama ya benchi moja, alafu tuletee ofisini. Sharp. Kesho yake nikamwona mzee amekuja na fundi. Fundi anapiga tepu mle, na mchungaji aliuliza, nikamwambia mchungaji awe kausha. Kuna jambo hili na hili na hili, wewe subiri tu. Akapiga na hesabu na kila kitu na kila kitu, akamaliza. Benchi moja lilikuwa lina kosti karibia 1,700,000 kwa wakati ule. Nikamwambia hivi mzee, akaniletea. Nikamwambia hivi ulisema wewe mangapi? Matatu. Nikamwambia kwa 1,700,000 hela ndogo sana. Hii kwa usharika hii ni hela ndogo sana. Hamna shida mzee, tutalifanyia kazi. Amenikumbusha mpaka nikahama ule usharika. Mchungaji lile swali anambia liko kwenye process, linafanyiwa nini? Linafanyiwa kazi. Kama tunamsubiri Yesu miaka yote, kwani anashindwa kusubiri nini au mabenchi mpaka Yesu arudi? Liko kwenye process. Baba jirani yako liko kwenye process. Usiongee Kiswahili tu, weka hapo na Kiingereza kidogo. Liko kwenye, usiwaambie liko kwenye process, tunalifanyia kazi.
Angeweza kumshukuru Mungu kwa jinsi ya tofauti, kwa moyo wa shukrani na unyenyekevu, bila kujihesabia nimefanya nini, bila kujihesabia yeye alifanya nini. Wako wazee waliojenga kanisa kwa kubeba mawe kichwani vijijini. Sio wewe umekaa umeleta tu. Kuna wenzako walibeba matofali kichwani wakatembea nayo umbali mrefu kwenda kujenga kanisa, nywele zikaacha kuota kwa sababu ya kubeba mizigo mizito kanisani. Hao waseme nini? Malaika waseme nini? Kama unataka kukaa mbele mpaka malaika wanakushangaa. Mungu akusaidie ujifunze kutoa kwa shukrani, tena kwa unyenyekevu, tena kwa upole, pasipo na moyo wa manunguniko. Biblia hapa nikawaambia imesema kwa hiari yao wakatoa kwa furaha. Mungu akubariki, abariki sadaka hizi za mavuno, abariki utumishi wako, na umtolee Mungu kwa moyo wa shukrani na moyo wa kupenda. Amen. Funika macho yako. Mungu uliye hai, sisi watoto wako wa Kibamba ni nani hata utupe nafasi ya kukutolea wewe sadaka? Nami nimesimama kama Daudi, nimebeba kanisa hili na watumishi wako, washarika wa usharika huu wa Kibamba. Tunaanza kutoa sadaka za mavuno. Sisi ni nani Baba? Sisi ni nani? Sisi ni nani Yesu, hata utupe nafasi ya kukutolea wewe? Umetubariki mwaka mzima, wengine walitamani kuwepo hawapo. Sisi ni nani Baba hata uturuhusu kusogea mbele ya madhabahu kukutolea? Sisi ni wadudu tu, sisi ni mavumbi tu. Tutatoa vile ambavyo Mungu umetupa. Baba, sadaka hizi zikawe manukato. Bariki sadaka hizi zikawe mtumishi wako mwaminifu. Sadaka hizi zikakutumikie, e mfalme wa amani. Hata Jumapili ijayo watakaposogea, kila mmoja kwa jinsi alivyowiwa moyoni mwake. Baba, ninaomba ukatakabali sadaka za mioyo yao, miili yao ikawe sadaka namba moja utakayoipokea kwenye madhabahu yako, na vile watakavyovibeba, e Bwana, vikawe mtumishi mwaminifu, vikanene mbele ya madhabahu yako. Watoto wako wakazione baraka zako, watoto wako wakalime kwenye umande vyote, watoto wako wakabarikiwe kwenye biashara, watoto wako wakabarikiwe kwenye kazi za ofisini, watoto wako wakabarikiwe kwenye kazi za mashambani, juu ya mifugo yao na chochote wanachokifanya. E Mungu wa mbinguni, nimesimama nao kwenye madhabahu yako, ukawabariki, ukawainue, ukawalinde tangu sasa na hata milele. Amen.